Vipi? Leo nilikuwa nataka kushirikiana na wewe ama kushirikisha au kueleza kuhusiana na application kwa ajili ya kuplay music inaitwa Poweramp. Poweramp ni application nzuri sana ambayo unaweza ukaitumia kwa ajili ya kuplay muziki. Okay, unaweza kudownload kupitia Play Store kwa wale wanaotumia simu za Android ama unaweza kutumia Aptoide. Okay, kwa mimi tayari ninayo ambayo ni hii hapa. Ni application nzuri sana kama unavyoona hapa. Huu ndio muonekano wa application hiyo. Hapa nina play song ya Red One akiwa amemshirikisha Shaggy na watu wengine ambao wanasema don't you need somebody. Okay.
Hush, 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 don't tell no one.
Sasa uzuri wa application hii ni kwamba ina vitu vingi. Kitu cha kwanza kilicho nacho ni kuhusiana na zile theme. Okay. Zile theme, zile theme ambazo zinaonekana jinsi zina play zile visual, I mean visualization zile, faded controls, opacity, press duration, okay. Lakini pia background yake ilivyo, okay, na features zingine nyingi ambazo unaweza ukazitumia. Sasa uki download kupitia Play Store inabidi ulipie, lakini ukidownload kupitia Aptoide unanunua bure. Kwa hiyo application hii ukijaribu kuiangalia hapa kwa juu hapa kabisa juu upande wa kulia, I mean upande wa kushoto, kama unavyoona hapa, hizi ndio zile visualization ama visual zinavyoonekana. Ukiona hivyo vitu vinavyocheza cheza hapo, ndio vinapatikana hapa. Unaona, unaweza kubadilisha vyovyote vile upendavyo kutokana na nyimbo ambayo una play. Ukitaka visual ya namna gani kwa unabadilisha tu. Okay. Hicho ni kitu cha kwanza ambacho unaweza ukipata hapa. Lakini kitu kingine ambacho unaweza kukifaidi hapa ni kwamba wakati una play nyimbo, unaona hicho kitu ambacho kinacheza cheza hizo visual. Sasa ukitaka zisionekane kama hivi, ama zionekane, ionekane tu yenyewe, isionekane maandishi na nini, ionekane tu yenyewe kama hivi, una set. Okay, hapa unakuja hapa chini hapa kwenye huo wimbo kwa chini hapa upande wa kushoto kwenye like hizo alama ya vidole ama mikono, utaona kuna hivyo kama vijiti vijiti hivyo ambao viko vingapi hapo, viko vitano. Kwa hiyo utagusa hapo, utakuwa unabadilisha tu kwa jinsi vile unavyopenda. Okay, kwa ukitaka ionekane ama isionekane ni wewe sasa. Okay, kwa hiyo hiyo ni moja ya feature ambazo unaweza ukaipata kwenye Poweramp, kama hivi unavyoona. Okay, ukitaka isionekane inakuwa hivi, ukitaka ionekane kwa mbali hivyo, lakini kuna maandishi pia yanaonekana, una click hapo. Okay, lakini pia duration kwamba unataka i stop muda gani wakati wa baada ya kuplay music una set hapo. Lakini pia upande wako wa kushoto chini kabisa kuna hivyo kama vijumba vinne kama mraba hivi, kuna feature mbalimbali utazikuta hapo kwenye library. Kuna all music folder, kuna folder hierarchy, kuna album, kuna artist, kuna genre, kuna playlist, kuna queue empty, kuna top rate, kuna recently added. Unaona, kwa ni vitu ambavyo unapata. Lakini hapo ukienda mbele kidogo utakutana na vitu hivi ambavyo ni masuala ya kutengeneza sauti, sauti iweje, tone iweje, unaona balance, una balance tempo, unaona, na kadhalika na kadhalika. Kwa kuna vitu vingi, kuna feature nyingi. Ukitaka kusearch pia una search hapo music gani unataka, unataka kuplay kitu gani. Okay, naona hizi ni episode zangu ambazo nimezirekodi jana nikiwa nafundisha kuhusiana na online marketing, I mean online shopping. Okay, ambazo utazipata kupitia Spreaker, kupitia Spotify, lakini pia kupitia Google Podcasting pamoja na YouTube na page yangu ya Facebook utaipata pale. Okay, kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo ni feature ambazo zinapatikana. Okay, kuna setting, upande wa setting hapa utaseti vitu mbalimbali ambavyo unahitaji, skin color, unaona utaseti hapa. Kwa hiyo ni application nzuri sana ambayo unaweza kuitumia kwa ajili ya kuplay music inaitwa Poweramp. Okay, kwa unaweza ku download kupitia Aptoide ama Play Store kwa wale wanaotumia simu za Android. Kwa hiyo ndio nilikuwa nataka nikuelekeze kwa leo, na kama una maswali unaweza kututumia kupitia WhatsApp kwa 0768465103 ama kupitia page yetu ya Facebook Glogney1 ama Instagram Glogney, na hapo tutaweza kupata maswali yako na tutaweza kujibu moja kwa moja. Okay. So asante sana, tukutane katika video nyingine, tutorial zingine na episode zingine. Usisahau kusubscribe katika channel yetu ya YouTube Glogney Education ili kuendelea kupata video mbalimbali nzuri kama hizi. Asanteni, kwaherini kwa sasa.